Majeshi ya Urusi usiku wa kuamkia leo yameshambulia kwa makombora maghala ya mafuta katika mji wa Lutsk, Kharkiv na mji mkuu wa Kiev, zikiwa ni jitihada za Rais Vladimir Putin kulitengenezea jeshi la Ukraine uhaba mkubwa wa mafuta ili lisiweze kulinda nchi hiyo ipasavyo. Ghala la mafuta katika mji wa Lutsk ndio lilikuwa la kwanza kushambuliwa, ambapo lilipigwa makombora mawili tofauti na kusababisha moto mkubwa uibuke katika eneo hilo. Muda mfupi baadaye, maghala mengine katika mji wa Lutsk, Kharkiv, Zhytomyr, Lviv na Kiev yalishambuliwa mfululizo kwa kutumia makombora aina ya Kalibri na kusababisha uharibifu mkubwa wenye lengo la kuyakwamisha majeshi ya Ukraine. Milipuko mingine miwili iliripotiwa katika mji wa Lutsk na Volyn Oblast kwa kupishana dakika zisizopungua 15, ambapo video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha moto mkubwa ukiwa unateketeza maghala hayo. Kamanda wa jeshi katika mji wa Volyn, Yuri Pohulyako, amenukuliwa akiwaonya raia wa mji huo kutotoka nje na badala yake waendelee kukaa kwenye maeneo salama waliopo. Kauli hiyo pia ikaungwa mkono na meya wa Lutsk, Ihor Polchuk, ambaye kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook amewataka wananchi wa jimbo hilo kutotoka nje na badala yake kuendelea kukaa kwenye maeneo salama waliopo, huku akiwaonya pia kwamba wasiposti picha za mlipuko ya maghala hayo ya mafuta mtandaoni. Kwa upande mwingine, mbunge wa bunge la Ukraine Lesia Vasylenko amenukuliwa akisema kitendo cha Urusi kushambulia maghala ya mafuta kwa mfululizo ni uthibitisho kwamba Urusi imeishiwa mbinu katika uvamizi huo ambao sasa unaingia wiki ya 5. Bado hakuna taarifa juu ya idadi ya watu waliopoteza maisha katika mashambulizi hayo mfululizo ambayo yamekuja siku moja baada ya ghala kubwa la mafuta katika mji wa Lviv kupigwa na makombora mazito. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Urusi, Meja Jenerali Igor Konashenkov, amethibitisha Urusi kuyashambulia maghala hayo mfululizo na kueleza kuwa ni mbinu za kivita. Ili kupata taarifa zaidi, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Yasinta Nyingo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.